إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الناس عباد الله، تقبل الله منا ومنكم. اعلموا رحمكم الله، قد جعل الله جل وعلا البر بالوالدين والإحسان إليهما والعمل على رضاهما فرضا عظيما لا يعادلها منزلة. Ndugu zanguni katika imani, tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa leo ni siku ya Eid, Waislamu ulimwenguni kote wameungana na kusherehekea Eidul Hajj. Takabbal Allahu minna wa minkum. Jueni ndugu zanguni katika imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa wazazi wawili kuwa wana nafasi ambayo hailingani na nafasi yoyote, bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwafanyia wema wazazi wawili, vile vile kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni faradhi kubwa sana katika dini yetu. Waqad jala al-islam wa da'a al-islam ila albirri bilwalidain. Uislamu umejalia, bali Uislamu umelingania katika suala la kuwafanyia wema wazazi wawili, bali Allah subhanahu wa ta'ala kajalia na akaamrisha Baada ya ibada ya kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kinachofuatilia ni kufanyiwa wema wazazi wawili. Faqala subhanahu wa ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala asema, muabuduni Allah wala msimshirikishe naye kwa chochote, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha hilo, akahukumu kwa hilo na akahusia kwa hilo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم. الآية. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika suala la kuwafanyia wema wazazi wawili, bali kama nilivyosema, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala baada tu ya kuamrisha ibada ya kuabudiwa yeye peke yake, kilichofuatilia katika amri hiyo ni amri ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, na ameamrisha Mola wako ewe mwanadamu, Mola wako ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Imma mmoja wa wazazi wawili akifikia uzeeni au wote wawili wakifikia uzeeni, fala taqul lahuma uffin, wala usiseme kuwaambia wao yani kuguna, usigune kumwambia mzazi. Wa qul lahuma qawlan karima, nasema wewe kuwaambia wazazi wawili maneno bora, maneno ya kheri. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tena, akatuambia wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na wafunike wazazi wawili ile mbawa ya unyenyekevu kwa huruma. Uwafunike wao wazazi wako wawili ile mbawa ya unyenyekevu kwa huruma. Wa qul rabbi irhamhuma, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia, ewe Allah, wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama vile ambavyo walinihurumia mimi na wakanilea mimi hali ya kuwa ni mtoto mdogo. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni jambo la wema kwa wazazi wawili, kuwafanyia ihsani wazazi wawili, ukiachilia mbali ayat ambazo ni nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zikizungumzia amri ya wewe kuwafanyia wema wazazi wawili. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Ibn Mas'ud kama inda al-Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa na mtu mmoja, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ayul a'mal ahabbu ila Allah, ni tendo gani, ni matendo gani yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam faqal, as-salatu ala waqtiha. Akajibu Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ni swala yenye kuswaliwa kwa wakati wake.
Ni katika amali zenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yule bwana akamuuliza tena Mtume alayhi salatu wassalam, thumma ay, kisha amali gani? Faqal birru alwalidain. Mtume alayhi salatu wassalam akasema ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Bali angalieni, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili linatangulizwa katika sheria ya Kiislamu kuliko hata jihadu fi sabilillah. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama yasta'dhinuhu liljihad, kaja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam anamtaka idhni ya kwenda jihadu fi sabilillah. Faqala alayhi salatu wassalam lah, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kumuuliza yule bwana, wazazi wako wawili wako hai? Faqala naam, yule bwana akasema ndio. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia fafihima fajahid, basi wewe kwa wazazi hao wawili nenda ukapambane nao. Yote haya, dalili zote hizi za Qur'an au dalili katika Sunna na zingine nyingi ambazo hatujazitaja zinaashiria suala la wema kwa wazazi wawili. Ifahamike, ukiambiwa kwamba huyu ni aqu liwalidayhi, ni mwenye kuwafanyia uasi wazazi wawili, wanachuoni ukiangalia ile taarifu yao, nini maana ya kwamba huyo anawaasi wazazi wawili? Wanasema ni wewe kufanya tendo lolote, ukatamka neno lolote, au ukawa na hali yoyote, hali ambayo, tendo ambalo, kauli ambayo itamhuzunisha mzazi wako. Yaani wewe ukazungumza neno, mzazi wako akapata huzuni, neno baya, neno sio zuri kwake. Ukafanya tendo, mzazi wako akapata huzuni, tendo baya. Ndugu yangu katika imani, ujue kwamba wewe umeingia katika wale wenye kuwafanyia uasi wazazi wawili. Lakini pia tukizungumza maneno haya, naomba nifahamike, nikisema kuwafanyia wema wazazi wawili, ifahamike kwamba hata wewe mzee na ndevu zako na mvi yako ni mtoto mbele ya baba yako na mama yako. Naomba nifahamike hivi. Nikizungumza hivi si walengi vijana wadogo tu, hata wewe mtu mzima, wewe bado ni mtoto kwa baba yako na mama yako. Jichunguze, jiangalie, ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili. Maneno haya ndugu yangu katika imani, tunazungumza hali ya kuwa tunajua kuwa wengi katika sisi wanawakosea adabu, wanawakosea heshima, wanawatusi, bali hata lile lilokatazwa katika Qur'ani lile kubuna tu kwa mzazi wako ni mambo yako katika jamii. Na wengine mko hapa, lazima tuambizane ili ukitoka hapa ukalifanyia kazi hili. Na wengine mko hapa wenye kuwaasi wazazi wawili, mko hapa. Angalieni, Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza wazi katika mambo ambayo mtu hatoingia peponi ni suala la wewe kuwafanyia uasi wazazi wawili. Jichunguze hapo ulipo, urudi kwa mzazi wako, uende ukaombe msamaha. Usijifanye una msimamo wa dini kwa kukosea wazazi wako wawili. Huo ni upumbavu, sio msimamo wa dini, kwa sababu dini ndiyo iliyotuamrisha suala la kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa kama wewe umewakosea wazazi wawili, ikawa kweli umewakosea wazazi wawili, kuanzia leo rudi kwa mzazi wako, kwa wazazi wako, uende ukawaombe msamaha. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha suala la ihsani kwa wazazi wawili, hata kama wakiwa ni wenye kumwasi Allah, hata kama wakiwa ni makafiri, watakiwa uwafanyie wema wazazi wawili hata kama makafiri.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma, ikiwa wazazi wawili watakulazimisha wewe katika suala la kunishirikisha mimi jambo ambalo huna elimu nalo, usiwatii wazazi wawili, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha katika aya hii, wasahibahuma fi dunya ma'rufa, nasuhubiana nao hawa wazazi wawili hata kama ni makafiri, natangamana nao hawa wazazi wawili hata kama ni makafiri wenye kumwasi Allah. Fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema katika hii dunia. Ndugu zanguni katika imani, ni wangapi katika sisi wamewaasi wazazi wao? Ni wangapi katika sisi hawasemezani na wazazi wao? Ni wangapi katika sisi wamefikia mahala wanawajibu vibaya wazazi wao, hasa hasa wa mazao? Kwa sababu mara nyingine mtu anaona mama ni dhaifu bwana, anamjibu anavyotaka, kwa sababu anajua mzee nikimjibu hivi tutakamatana. Kwa hivyo anamjibu mama vile atakavyo. Ndugu yangu katika imani, msikilize Mtume alayhi salatu wassalam anavyosema, thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, watu wa sampuli tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama wao siku ya kiyama kwa jicho la rahma. Mmoja katika wao ni yule mwenye kuwaasi wazazi wawili. Bali imekuja vile vile watu wa sampuli tatu, la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama siku ya kiyama, wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi. Mmoja katika wao al-aqul walidayhi, ni yule mwenye kuwafanyia uasi wazazi wawili. Ninazungumza maneno haya, ninajua wazi, ninatambua kuwa ninyi mko hapa, mnajua baina ya miamala yenu na wazazi wenu. Mko hapa, mwajua ninyi namna gani mnaamiliana na wazazi wenu. Ikiwa suala la kumguna mzazi tu au kumwambia suala hili linakatazwa katika Qur'ani, je, ukiwa unamwambia maneno mabaya? Je, ikiwa unamfanyia vitendo vibaya mzazi wako? Hii ni hatari sana ndugu zanguni katika imani. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ziko nyingi sana katika kitabu cha Allah, vile vile sunna za Mtume alayhi salatu wassalam juu ya amri ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.